Pekee kama balozi na kama ambaye nimekuwepo katika mazingira haya, kwa kweli nitaka nipongeze serikali kwa namna ambavyo inatoa nafasi kwa wawekezaji, lakini pia niwapongeze wawekezaji wakiwemo hawa Wasafi Lodge kwa lodge kubwa ambayo wameiweka ya hadhi ya juu. Yaani ni lodge ambayo ipo kwenye hadhi ya hoteli, kuanzia mapokezi unapoingia safi. Mapokezi hapo kuna TV nchi kama 100. Yaani TV hapo kukaa kwenye taarifa ya habari unamuona mtu mpaka miguuni. Wewe kama taarifa ya habari unamuona mtu kuishia hapa, ni TV yako ndio ndogo. Ila hapo ukiingia TV nchi 100, very nice. Ukiwa ndani TV kubwa, unafanya kuangalia tamthilia yako pale, unajiachia vizuri kabisa. Lakini nimependa sana pia bei zenu. Mmeweka bei za Watanzania na kuona kwamba hii sio kwamba tu ni loji ya matajiri au ya watu fulani fulani, hapana. Loji ya kila mtu na nimependa kwa sababu bei kila Mtanzania ambaye anaweza akalipia vizuri sana anapata nafasi sana ya kuingia. Kwa popote pale ambapo upo una mpango wote wa kuja Dodoma, tafadhali ujue ya kwamba loji nzuri inakusubiri hapa maeneo ya Swaswa Mnarani, inaitwa Wasafi Lodge, ipo barabarani kabisa, ipo sehemu ambapo inaonekana, lakini pia usalama, usafi na kila kitu kipo on point. Lakini pia mnaweza ukawa hata na mtoko wa kifamilia, ukaja wewe na watoto wako, bado una nafasi nzuri sana, sababu chakula kipo, miamala ya kifedha ipo, saluni ipo na kila kitu ambacho unahitaji nimekusogezea. Kwanza nimekuta loji nyingi vyumba vidogo sana. Yaani chumba kwenye chumba pale hata kama umeenda uko na mwenzako, yaani jinsi ya kwenda maana unapita unajibana bana kuchu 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 ndio mnakaa pale. Yaani chumba ni kitanda tu, lakini nasema sio hapa. Hapa chumba ni kikubwa. Yaani ukaja na bibi wako mnaweza hata mkafanya kutupiana mito hivi. Mnafanya kucheza rede kidogo.